Hii ni Ayo TV na millardayo.com na tunayo taarifa kutokea mkoani Mbeya. Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amewataka watu kufanya kazi kwa bidii na kujadili mipango ya maendeleo badala ya kupoteza muda kumjadili hayati Dr. John Pombe Magufuli na kumsema vibaya. Chalamila amesema hayo akiwa wilayani Chunya mkoani Mbeya wakati akizungumza na wachimbaji wadogo wa madini na kuwataka kuendelea kuchapa kazi kama ambavyo Rais Samia Suluhu Hassani amekuwa akisisitiza na kusema kazi iendelee. Chalamila anasema anashangaa kusikia baadhi ya mijadala watu wakisema Rais Magufuli alikuwa dikteta na kusema kwamba ukimwona mtu anatokea sasa hivi na anaanza kumsema vibaya hayati Magufuli wakati anafahamu ya kwamba tayari alishafariki, ujue huo ni mjadala hewa, na kuwataka watu wasijiingize kwenye mijadala hewa na kusema kama watu walikuwa na yao ya kusema basi wangesema wakati Magufuli akiwa hai.
Wengine nimesikia kwenye mijadala wanasema Rais Magufuli alikuwa dikteta, alikuwa sijui namna gani. Ukimwona mtu anatokea sasa hivi anaanza kuongea wakati aliyekuwa rais amefariki, ujue huo ni mjadala hewa. Mnanielewa ndugu zangu? Mjue hiyo ni mijadala. Sasa ndugu zangu, nyinyi ndugu zangu wa hapa, msijiingize kwenye mijadala hiyo. Mjadala sahihi utakao tutoa kimaisha ni kazi. Mjadala sahihi utakao tutoa katika yote ni kazi, sio mijadala hewa. Achana mijadala hewa. Mijadala hewa haitatusaidia, kwa sababu kama ni kuongea jambo lenye maana, basi ilifaa mfikishie ujumbe akiwa hai. Mkianza kueleza mambo ambayo yeye amefariki, mnaanza kueleza, mnatuchosha. Mmeelewa ndugu zangu? Akili nazo zinastaki. Tunataka mfanye kazi, na ndio maana sisi tumekuja hapa na mkuu wa wilaya na viongozi wote kuwahamasisha kwamba tuendelee na nini, tuendelee na kazi. Pale panapopaswa tuchimbe, tuchimbe. Panapopaswa tulipe kodi, tulipe. Panapopaswa tufanyaje, tufanye. Lakini mtu asije akatudanganya tukaingia kwenye mijadala ambayo itatupotezea mwelekeo. Mjadala wa kweli ni kazi iendelee. Jamani, mjadala wa kweli, mjadala wa kweli, mjadala wa kweli ni kuuliza umeme uko wapi. Mjadala wa kweli ni kuuliza barabara mbona haijatengenezwa. Mjadala wa kweli ni kusema mbona mawasiliano hamna ya simu. Mjadala wa kweli ni kusema mbona hapa kuna watu wanatudai kodi, wanatunyang'anya kwa nguvu. Mjadala wa kweli ni tupate vituo vya afya vizuri. Mjadala wa kweli tupate shule nzuri. Mjadala wa kweli tuwe na maisha bora, sio mijadala hewa. Mijadala hewa tuipotezee, haitatufikisha tunakokwenda. Nadhani mnanielewa ndugu zangu. Sangambi oye! Igundu oye! Tunataka mijadala ya namna hiyo. Hapa mimi nimepita hapa kidogo, nimeona ni kama tuna deni hapa kidogo la kuboresha barabara kwenye baadhi ya madaraja na hasa kipindi cha mvua. Lakini vile vile tumegundua pia kwamba maeneo yenye uchumi mkubwa yanakosa pia umeme, na mkikosa umeme gharama zinakuwa kubwa kwenda kupata malighafi inayoitwa madini. Haya nimeyaona mwenyewe kwa macho